Rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kufuatia shambulio kubwa zaidi la anga dhidi ya Ukraine. Katika hali ambayo ni nadra sana kutokea, Trump alisema, "Ni kitu gani kilichomtokea? Anaua watu wengi sana." Baadaye alimuita Putin mwendawazimu. Awali rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alisema ukimya wa Marekani juu ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi ndio unaompa kiburi Putin, akitoa shinikizo ikiwa ni pamoja na vikwazo vikali dhidi ya Urusi. Takriban watu 12 waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa nchini Ukraine usiku wa kuamkia Jumapili baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora 367, idadi kubwa zaidi katika usiku mmoja tangu Putin alipoanzisha uvamizi nchini humo mnamo mwaka 2022. Akizungumza na waandishi wa habari mjini New Jersey siku ya Jumapili, Trump alisema, "Nimemfahamu Putin kwa muda mrefu. Nilishirikiana naye kila wakati, lakini anatuma makombora mjini na kuua watu, na sifurahii hata kidogo." Alipoulizwa iwapo anafikiria kuongeza vikwazo vya Marekani dhidi ya Urusi, Trump alijibu, "Kabisa. Rais wa Marekani ametishia mara kwa mara kufanya hivyo kabla, lakini bado hajaweka vikwazo vyovyote dhidi ya Moscow." Muda mfupi baadaye, Trump aliandika katika ujumbe kwenye mtandao wa Truth Social kwamba Putin amekuwa mwendawazimu kabisa. Nimekuwa nikisema kwamba anataka Ukraine yote, sio kipande tu, na labda hiyo inathibitisha kuwa kweli, lakini ikiwa atafanya hivyo itasababisha kuanguka kwa Urusi. Lakini Trump hakumsaza hata Zelenskyy. Alimtolea maneno makali na kusema kuwa haifanyii nchi yake vizuri kwa jinsi anavyozungumza. Kila kitu kutoka kinywani mwake kinasababisha matatizo. Sifurahii na itakuwa bora ikiwa ataacha, Trump aliandika kuhusu Zelenskyy. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Samuel Andrew.